Wewe mwanaume unajua na kuheshimu.
Hapa ndio showroom baby.
Umecheza na mindset yangu. Mimi najua kuja kuangalia magari, wewe kuangalia watu wanataka.
Ya leo kali, ya leo kali sana leo.
Alafu mimi ninapoongea na wewe nakuwa uniangalia, usimwangalie mtu akusikia. Usicheze na akili zangu. Nitakupiga vichwa mimi, umeelewa? Sipendi ujinga wewe mwanaume. Mimi nimejiandaa saikolojia yangu inajua kuona.
Baby. Oh, ah. Karibu. Pale napokuambia watu wazima ni kama madume ya mbegu, nimekuleta showroom.
Baby. Hii si guest jamani.
So guest, hapa ni showroom.
Showroom gani ipo ndani ya chumba? Yaani nyumba liko nyumba ndani ya chumba ndo showroom.
Ndo vitu nakuambia mama, vijana wanawasumbua, hawajawahi kuwaonesha sisi watu wazima kabla ya mikonkomeko na kuonesha vitu vizuri.
Mimi siwezi kuingia humu ndani, unanileta guest.
Njoo, njoo angalie showroom mama, njoo uangalie showroom baby.
Subiri, subiri, subiri.
Ingia, ingia ravu, ingia ravu.
Naingia.
I'm begging you, ingia. Nimelipa 300,000. 300,000.
Kuingia showroom tena unalipia.
Yeah. Ah, baba, tupo tayari. Samahani kwa kuchelewa.
Aha, karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Tupo tayari kwa show.
Karibu sana.
Mzee.
Asante. Ndugu wapenzi, leo mtafurahia sana showroom. Showroom ya leo mtaenjoy sana. Karibuni sana showroom. Hamjapata kuona hata siku moja, lakini leo mtaenjoy sana.
Hapa ndo showroom nilipokuambia nitakuleta.
Hivi mbona mimi sielewi chochote kinachoendelea hapa?
Ah, hauwezi kuelewa bado haijaanza. Huyu ni MC, huyu ni mtu wa opening. Anafanya opening introduction, alafu linaanza goma lenyewe.
Naomba mtulie. Naomba mtulie muweze kuangalia showroom ambayo ya leo inaletwa kwenu nami DJ Sefu Mbembe. Karibuni sana showroom, muenjoy.
Una baya.
Nikichepuka mara ngapi mganga? Kata ngebe, kata nikichepuka mara ngapi mganga?
Twende.
Kata ngebe, kata ngebe, kata ngebe, kata ngebe, kata ngebe.
Showroom. Ya leo kali. Hatari sana.
Kata ngebe, kata ngebe, kata ngebe. Mganga, kata ngebe.
Una baya. Angalia sio baby. Sio mchezo.
Wewe mwanaume unajua na kuheshimu.
Hapa ndio showroom baby.
Umecheza na mindset yangu. Mimi najua kuja kuangalia magari, wewe kuangalia watu wanataka.
Ya leo kali, ya leo kali sana leo.
Alafu mimi ninapoongea na wewe nakuwa uniangalia, usimwangalie mtu akusikia. Usicheze na akili zangu. Nitakupiga vichwa mimi, umeelewa? Sipendi ujinga wewe mwanaume. Mimi nimejiandaa saikolojia yangu inajua kuona magari, kuja kuangalia kumbe ni showroom ya watu wanashika vitu.
Sasa hapa hatuwezi kuendelea na show kwa sababu ya mtu mmoja. Labda ukaongeza wengine waje alafu tutaendelea.
Sawa, sio tatizo. Nigie buku langu.
Eti nikupigie show ya buku basi.
Unaenda wapi? Wapi unakokwenda?
Chana na maisha yangu. Unaona mimi ni taira au mjinga, siwezi kuangalia nikaangalia wanaume wanao katika viuno, mimi nataka wanaume wanao katika viuno.
Tulipotoka nyumbani nilikwambia nakupeleka wapi?
Showroom ni ile.
Nakupeleka showroom.
Ile ni showroom.
Pale ni wapi?
Hivi kweli umenicheza na mindset yangu na niambia unanipeleka showroom, mimi najua naenda kuangalia kuchagua magari.
Kwani mama mpenzi, maana ya showroom ni nini? Ni chumba cha show. Mimi nimekupeleka kwenye chumba cha show. Yule yuko pale toka miaka 3.
Isa unanichanganya, mimi nimeshawaambia tu nyumbani narudi na gari.
Kwani wewe unavyojua showroom ni nini baby?
Mimi sitawaambia nini? Showroom ni sehemu ya magari.
Mimi mwenyewe hata basikeli sina. Nikakupeleka wewe kwenye showroom ya magari.
Sehemu wanaoweka magari kwenda kuchagua.
Hiyo mnakalili. Showroom ni mahali ambapo kwaya anaweza kaja kwaya master akapiga kijana tena samani. Njoo hapo, kuna binti nimejiingiza baba yako kwenye mahusiano na vibinti vidogo. Kamenitoa jasho. Sasa mwenzako huyu nilikuwa nataka nimempeleka showroom. Wewe unavyojua showroom ni nini?
Ah, showroom ni sehemu za kuuza magari mzee.
Hey.
Eh, au wewe ulikuwa unamwambia showroom ni nini tena?
Kaka kula tena.
Na wewe hamjasoma. Na wewe ni kopo huyu
Sasa
Wewe ndio
mfuniko.
mzee wangu, sikiliza.
umesoma mzee mzima una akili.
Sikiliza, mtoto mzuri kama wewe mzee wangu wewe.
Naona nitoa jasho.
Kama una hela mzee mwenyewe uko hivi mzee wangu.
Kaka tuondoke.
Sasa sikiliza. Mtoto mzuri kama wewe tunamiliki vijana kama sisi. Sasa mimi nakupeleka showroom sawa?
Twende showroom.
Mzee.
Kwa heri, baki na hizo ngojera zako.
Mzee, shachanganyikiwa mzee.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ulikuja kwamba unitafunie hela zangu nikakununulie gari. Umekula umemung'unya zote. Alafu sasa hapo ndio unakuja unaniona mimi ni mshamba katika washamba wote. Ningekusikiliza Mama Jona, singeingia mambo ya vishawishi.
Halo. Halo. Vipi?
Salama tu. Za kwako banwa kidogo, si unajua binadamu.
Salama. Unasema?
Binadamu bwana, si unajua binadamu.
Ah, sikia. Hivi unavyoangalia haya mazingira, wote tungekuwa tunafanya hicho unachofanya wewe, umtaa ungepitika?
Sawa, we mtu mzima mwenzangu.
Sawa, twende kiutu uzima. Sawa, eh?
Unakuzidiwa kidogo.
Umetoka huko umekunywa bia zako, si ndio?
Sawa sawa.
Basi na toilet.
Sasa nimewahi kutoka.
Lakini ya baa ukaona a acha nije kuchafua. Hebu angalia, angalia kuanzia pale kona. Hii nini nimepanda?
Pale maua.
Maua.
Nimeona vizuri sana umepanda vizuri.
Ehe, okay, sawa. Angalia na upande huu.
Sasa na huku safi.
Kuna uchafu hapa?
Hakuna na maua umeanzia kupanda kule mazuri kabisa.
Na wewe ukasema baada ya kunywa bia zako uje kwenye maua naye uje kutia asidi, si ndio?
Ilikuwa sio maana yangu. Sasa ndio nimemaliza basi.
Njoo basi. Unataka nikujazie watu? Basi nisikilize basi.
Mimi mtu mzima bwana. Subiri basi tumemaliza hayo.
Nisikilize.
Si ameisha.
Nisikilize. Nikujazie watu.
Basi ameisha.
Nikujazie watu. Nikujazie watu.
Watu acha.
Basi fanya kimya kimya kama mimi ninavyofanya operation yangu.
Mimi na heshima yangu.
Njoo ujue nataka njoo.
Mimi na heshima yangu.
Una heshima unakuja kwenye maua hapo.
Mimi na heshima yangu bwana. Sasa mimi nilikuwa ndio nimekojoa nimejistiri.
Mimi sikuaibishi. Wewe umeaibisha maua. Njoo.
Nimejistiri bwana. Sasa huko wapi bwana?
Shika. Shika huu. Haya.
Mzee mwenzangu na yeye ni mtu mzima lakini.
Anza kufagia.
Wewe mtu mzima lakini.
Picha hizi nikaziweke kwa serikali za mitaa.
Sasa kwenye picha hapo acha.
Fagia.
Kwenye picha mimi na mke na watoto nyumbani.
Fagia. Nisikilize. Sawa. Simama hapo.
Sawa sawa.
Haya. Mimi kubwa jinga nachafua mazingira. Huku nafagia. Sema hayo maneno.
Sura sasa.
Sema hayo maneno.
Mimi kubwa jinga nachafua mazingira.
Dawa ya mazingira ni kusafisha.
Dawa ya mazingira ni kusafisha.
Mimi kubwa jinga.
Inatosha.
Twende, twende mpaka mwisho.
Mimi kubwa jinga nachafua mazingira.
Nachafua mazingira. Dawa ya mazingira kusafisha.
Dawa ya mazingira kusafisha.
Wao wamepanda maua.
Wao wamepanda maua, mimi nimemwagia
Mimi namwagia asidi. Asidi.
asidi.
Kweli mimi kubwa jinga.
Kweli mimi
Kubwa jinga. Kweli mimi kubwa jinga.
kubwa jinga.
Jamii ione kwa upumbavu ninaofanya.
Jamii ione kwa hiyo nayofanya.